Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ni mama wa Raya ambaye ni mke au mpenzi naweza nikasema wa Barnaba. Kuna vingi ambavyo vilikuwepo hapa kati aliwahi kuzungumza, lakini pia majuzi au juzi alizungumza kuhusiana na ndoa ya binti yake. Naomba mimi leo nirudie tena. Tutegemee ndoa kwa sababu mwezi wa Ramadhani unaanza, na kwa dini ya Kiislamu binti wa Kiislamu haruhusiwi kukaa kwa mwanaume akiwa hajaolewa. Je, tutegemee ndoa hivi karibuni kati ya usiku huu au Raya amerudi nyumbani?
Hakuna ndoa kwa usiku huu kwa sababu Ramadhani tayari imeshaingia na mimi sina salamu zote ambazo nimepata. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo nawaacha wenyewe na maisha yao. Watakapoona kama mama amesema, watakapoona mimi nina umuhimu kama mzazi nimeongea, watarudi nyumbani au watanifuata wenyewe watakavyoamua, it's okay, nimewaacha wenyewe na maisha yao.
Uliwahi kukaa na Barnaba kuzungumza naye kuhusiana na hili swala ambalo wewe unalitamani lifanyike kwa binti yako?
Mimi siwezi kuongea na Barnaba kwa sababu Barnaba sio mkwe wangu official, naongea naye nini sasa? Sina cha kuzungumza naye. Mimi wa kuzungumza naye ni mtoto wangu ambaye nimemzaa, lakini sio Barnaba. Yeah.
Na Raya ushawahi kuzungumza naye ukamwambia bwana, mimi nahitaji ndoa, sitaki uende ukakae tu kwa mwanaume?
Yeah, naongea naye, si mtoto wangu, lazima niongee naye.
Na jibu lake?
Anaambia sawa, amenielewa. Yeah, ndio jibu analonijibu.
Okay, tokea ulivyoanza kuzungumza naye mpaka sasa hivi inaweza kachukua muda gani?
Naongea naye kila siku. Yeah. Unajua vitu vikiwa vinakuumiza, lazima unakuwa unaviongea mara kwa mara. Yeah. Kwa hiyo labda itakuja inshallah, tuombe Mungu.
Na kama mzazi?
Unajua ndoa inapangwa na Mungu. Yeah. Sasa kama kapangiwa kuolewa na Barnaba, basi ataolewa. Lakini kama hakupangiwa kuolewa na Barnaba, hataolewa. Yeah.
By the way, umependeza. Nilisahau tu kukuuliza ni nani ambaye amekuvalisha usiku huu wa leo.
Yaani mimi hii nguo yangu kwa kweli nimeletewa na mamangu. Mimi unajua mamangu anaishi Uarabuni. Sasa hii nguo alinunulia kutoka Turki. Yeah, ndo akaniletea, ndo nimevaa leo. Yeah.
Kuna baadhi ya picha ambazo niliwahi kuziona watu wakasema Mama Kimbo mbona ana shape au kavaa kigodoro leo, waambie hapa. Ilikuwaje zile picha?
Mimi sivai kigodoro. Mimi nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ndivyo alivyoniumba, sijajibadilisha mwili wala nini. Yaani hivi ndivyo nilivyo natural. Yeah. Mwili wangu kama unavyouona hivi ndio mwili wangu ulivyo.
Kwa zile picha sio kigodoro.
Sio kigodoro.
Waambie sasa wajue jamani, Mama Kimbo.
Mama Kimbo jamani havai kigodoro tena samahanini Mwenyezi Mungu kanijalia kaniumba. Tena alivyoniumba alitulia Mwenyezi Mungu. Akapiga bismillah ndo nikaumbwa mimi. Ndio maana unavyoniona Mama Kimbo piskali ya buza.
Okay, Mama Kimbo ni filamu ambayo imepita kidogo na lakini ni movie ambayo watu wengi walipenda na kuikubali sana kwenye jamii kwa sababu maisha ambayo yaliigizwa mule, naweza nikasema kwa namna moja au nyingine ni maisha ambayo yako kwenye uhalisia wetu. Tuje kwa Mama Kimbo, wewe kama wewe, kile kitu ambacho ulikiigiza mule kina utofauti gani na maisha yako halisi?
Mle mimi nimeigiza Mama Kimbo. Sikujiigiza mimi. Mimi naitwa Sheha Mataka. Sikumuigiza Sheha Mataka. Mle nimemuigiza mtu anaitwa Mama Kimbo. Kwa hiyo ule uhalisia ni wa Mama Kimbo. Huyo mtu wa Mama Kimbo alikuwepo, alikuwa anaishi Mbagala, ndio ambaye nimemuigiza mimi. Lakini maisha yale mimi siishi kabisa, kwa sababu kwanza mimi sikuzaliwa Uswahilini. Mimi kwetu mimi ni uzunguni kabisa. Mimi nimezaliwa Raskazoni Beach, ndio nyumbani kwetu. Maisha Uswahilini siyajui. Nimekuja kukutana nao Dar es Salaam. Lakini nimepewa script nikasoma, nikauvaa husika, nikapita nayo. Yeah, lakini si maisha yangu yale.
Okay, kwenye ile filamu ambayo umeigiza ilikujengea taswira gani labda kwa jamii? Kwa sababu kila movie ambayo unaigiza mtu au kila kitu ambacho unakifanya watu wanaweza kukichukulia kwenye negative na positive. Kiupande wako ilikujengea picha gani kwa jamii? Yani kila unapopita mtu anakuona katika sura gani?
Mimi kwa kweli nashukuru Mungu. Nafikiri nimepata bahati. Mimi nimefanya Mama Kimbo, lakini watu wengi nilikuwa nikikutana nao hawanichukulii vibaya wala hawaniambii mambo mabaya. Sana sana tu wananipa hongera, wananiambia umefanya vizuri, hongera sana, unajua. Sipokuwa nilipata changamoto tu kidogo za vijana vijana, walikuwa wanakuja sana DM.
Ya, kunifuata, kuniapproach, labda walifikiri labda ni tabia zangu zile. Lakini sasa kwa bahati nzuri ambaye mimi situmii simu. Simu natumia mimi, natumia meneja wangu. Kwa hiyo zile DM zote nasoma meneja wangu. Kwa hiyo sijui anawajibu, sijui hawajibu, sijui. Anakuja tu ananionyesha Mama Kimbo angalia, Mama Kimbo angalia. Nikimfungua nikimwangalia kijana mdogo kabisa, labda miaka 25, miaka 26. Basi mimi nawapotezea, naona ni ujumbe umefika. Mimi nafurahi naona ujumbe umefika. Sababu kama ingekuwa ujumbe haujafika wasingenifuata. Lakini kwa sababu ujumbe umefika ndio maana wananifuata. Kwa hiyo mimi nafurahi. Yeah.
Okay, unawaambia nini sasa wale ambao walikuwa wanamfuata Mama Kimbo DM?
Mimi nawaambia tu vijana mnanifuata DM, mimi ni Mama Kimbo. Sio mimi, sio Mama Kimbo, mimi ni Sheha Mataka. Mama Kimbo ni yule mliomuona kwenye TV. Yule ndio Mama Kimbo, lakini mimi ni Sheha Mataka. Nina maisha yangu, nina mume wangu, nina watoto wangu, nina biashara zangu. Yaani ni mtu ambaye naishi maisha yangu mazuri tu. Yaani sio kama hayo mnayoyaona kwenye TV. Kwa hiyo hata mkituma hizo DM zenu mimi sizioni, anaona mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo msihangaike.
Okay, 2022 ndio hii hapa. Mama Kimbo yupo kimya, hatuoni chochote kutoka kwake. Ni kipi ambacho umetuandalia kwa mwaka huu hapa?
Kuna vitu viwili ambavyo vimeandaliwa. Unajua mashabiki wengi walilalamika sana kwamba Mama Kimbo imeisha, lakini bado wanatamani kumuona Kimbembe na Mama Kimbo kwenye staili ile ile. Kwa hiyo tukafanya movie nyingine ambayo mimi na Kimbembe tuko pamoja ili mashabiki zetu watu wafurahie. Halafu kuna movie nyingine tena nimefanya ambayo nimebadilika kabisa. Yaani niko tofauti, hamna Uswahili, hamna nini. Humo nimecheza kama malkia. Ya, hivi karibuni itatoka na mtaiona promo yake na mtaonyeshwa wapi naruka, wataambiwa. Sababu lazima tutafanya press, tutafanya media tour, watajua tu. Lakini hiyo ya malkia niko tofauti kabisa. Yaani ukiniona huwezi kujua kama wewe ni Mama Kimbo, jinsi nilivyopita. Ya.
Okay, Mama Kimbo, nataka nikuulize kwa nini mastaa wengi wa sasa hivi wanachelewa kuingia kwenye ndoa? Ukiangalia Barnaba anaishi na mwanao, lakini pia kuna mtu ambaye aliwahi kuzaa naye nyuma, hakuoana naye. Kwa nini unadhani mastaa wengi wanachelewa kuingia kwenye ndoa?
Mimi nafikiri mastaa wengi wanashindwa kuingia kwenye ndoa kutokana na changamoto wanazokutana nazo. Unajua ukishakuwa star, kuna vitu vingi unakutana navyo. Wanawake wengi wanakudm, wanakutaka, wanakupenda, labda wanawishi labda siku moja watakuwa wa kwao, vitu kama hivyo. Sasa kama wewe ukiwa mwanamume hata kama ni star, watakiwa uvicontrol vile vitu. Kuona kama mimi ni binadamu wa kawaida, kama binadamu mwingine, lazima niwe na mahusiano yangu, lazima nitengeneze ndoa yangu, nipate watoto wangu bora, hata kama ni mwanamuziki. Sasa ukijitambua hakuna shida, unaweza ukaoa. Lakini kama ikiwa bado ujana unao mwingi, ndio mambo kama haya yanatokea. Sababu ule ni ujana ule. Ya, ni uja sababu unaona labda nikioa nitamkosa Halima, nitamkosa Ashura, hivyo.
Unawapa ushauri gani vijana ambao wamechelewa kuoa mpaka sasa hivi, kwa sababu ukiangalia we ni mama wa zamani kidogo. Ushauri gani unawapa?
Mimi vijana nawapa tu ushauri mmoja, kwamba kijana upo ushafika umri wa kuoa, kama unaweza kuishi na mwanamke, ukalipa kodi ya nyumba, ukampa chakula, ukampa mahitaji yote mwanamke kama mwanamke, ukayatoa wewe mwanamme, kwa nini usioe? Kwa sababu kwanza usipooa unajitia nuksi mwenyewe, kwa sababu hata baraka ndani ya nyumba zinapungua. Lakini utakapooa mke wako baraka zitaongezeka. Kwa hiyo mimi ninachoshauri tu vijana, kama upata mwanamke wako unaishi naye at least mwaka mmoja miwili, mmeshachunguzana, oaneni ili mpate baraka mpaka kwa Mwenyezi Mungu, na wazazi pia watawafungulia milango. Ya, unajua ukishaolewa au ukioa, hata kwenda kwa mama umekwama, unaweza ukaazimwa pesa, ukakopeshwa, ukashauriwa pia. Kuna vitu vingi. Hata ushauri pia kwa mzazi ni mzuri. Lakini kama mkiwa hamjaoana, hamwezi kupata ushauri kwa wazazi. Mnaendaje kwa mzazi sasa kati hamjaoana? Mimi siwezi kukupa ushauri kama hujamuoa mtoto wangu. Ya, tena nataka ukae maili 60 huko kabisa. Usinisogelee kabisa. Kwa sababu hujaoa, mimi wewe kama nani nakuja kwangu kama nani? Lakini kama ukioa ukija kwangu nitakushauri, nitakufariji, siku umekwama ninacho nitakusaidia. Sababu najua ni mume wa mwanangu. Yeah.
Ina maana hata Barnaba hayuko karibu na wewe au hujawahi kumweka karibu kama mzazi?
Sasa yule ni kijana, mimi ni mama, siwezi kuwa naye karibu. Sababu yule ana age zake za marafiki zake na mimi na age zangu za marafiki zangu. Yeah.
Okay, asante. Tumepiga story na Mama Kimbo na umemsikia bana. Leo ni moja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye tuzo za TMA Tanzania Music Award 2021, lakini hii ni 2022. Yeah, Mama Kimbo, asante sana kwa time yako.
Shukrani sana.
Asante. Umependeza by the way. Hii ni Mbengo TV. Mimi naitwa Line, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata interviews zote. Ciao.